Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
Mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Una mazoea ya kuwaza kitu gani? Una mazoea ya kusema kitu gani? Mambo matatu ya msingi kabisa: mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Haya mambo matatu yalinde. Unapoyafanya mara kwa mara yanatengeneza tabia. Je, una tabia gani? Ni nzuri, itakupa utakatifu. Ni mbaya, itakupa kuondolea utakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na wewe tunaweza tukawa watakatifu, lakini daima usisahau Mungu anakupa uwezo wa kuchagua. Anasema ameweka mbele yako mambo mazuri na mabaya, chagua. Kaeka laana na uzima, chagua. Laana na baraka iko mbele yako, unachagua nini? Yako mambo maovu ya kuyafanya yako mbele yako, yako mema ya kuyafanya, chagua. Iko tabia njema mbele yako, iko tabia mbaya, chagua. Mungu haingilii utashi wako. Mungu haingilii utashi wako. Ukichagua mazuri utakuwa na fadhila, utakuwa mtakatifu. Ukichagua mabaya, ndugu yangu, utakuwa na kilema, hautakuwa mtakatifu. Chagua leo. Maisha yako kwenye kuchagua. Wewe unachagua nini? Ndio maana hapo Paulo anakuja kutuambia kwenye waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 13. Anatupa zile fadhila za kimungu. Ziko fadhila tatu za kimungu. Hizi lazima uzifahamu. Fadhila tatu za kimungu. Paulo anatupa fadhila tatu za kimungu. Ili uweze kuwa mtakatifu, lazima uwe na hizi fadhila tatu za kimungu. Je, ni zipi katekesi? Fadhila tatu za kimungu. Tabia njema hii. Fadhila tatu za kimungu, ndio.
13 aya
13. Aya ya mwisho kabisa kwenye hiyo sura.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
Sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Haya matatu, katika hayo Lililo kuu ni upendo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Hii aya ndio ilinipa maneno ya souvenir kwenye upadrisho wangu. Haya ndio maneno ambayo nayasimamia kwenye utume wangu kama padri, ni upendo tu. Souvenir yangu nimeandika hivyo, ni upendo tu. Katika imani, matumaini na mapendo, lililo kuu ni upendo tu. Hizi ndio zinazoitwa fadhila za kimungu. Mungu anatujalia hizi fadhila tatu. Tabia hii njema ya kwanza, ndugu yangu, lazima uwe mtu wa imani. Unaamini nini? Unaamini nini? Wewe unayemwamini Mungu, unamwamini kweli Mungu? Geukie mwenzako mwambie unamwamini Mungu. Mguse bega kidogo mwambie unamwamini Mungu kweli? Mtingishe kidogo mwambie yani wewe unamwamini Mungu? Amesemaje? Amekaa kimya. Muulize tena unamwamini Mungu? Haya yote tunakuja kuyafanya hapa hayana maana yote. Hauwezi kuwa mtakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu kama huna hii fadhila ya kwanza kabisa ya imani. Fadhila ya kimungu hii. Huwezi kuwa mtakatifu bila hii fadhila. Kwa sababu Mungu ndiye alituambia iweni watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo nani? Mtakatifu. Sasa huyu Mungu aliye mtakatifu una imani kwake? Unaamini? Una imani kwake? Na ndio hapo sasa imani, watu sasa hivi wanataka imani iwe sayansi. Watu wanataka imani iwe sayansi. Yaani sasa hivi tuna shida, mtu anataka imani iwe sayansi. Kwamba kwenye sayansi tuliambiwa kuna kakaratasi kanaitwa litmus. Kwenye chemistry tuliambiwa kuna kakaratasi kanaitwa litmus. Sasa ile litmus tuliambiwa litmus kwenye acid inakuwa nyekundu. Kwa hiyo haihitaji imani, kwa sababu kama hii ni acid ukikatumbukiza kanakuwa kekundu. Pale haihitaji imani, ni sayansi. Yaani haihitaji imani, ukichukua maji ya weti kumwagia kwenye nguo itaichoma ile nguo. Haihitaji imani, ni sayansi.
Sababu tayari ni maji ya betri. Nielewe hapo vizuri. Kwa sababu ili uwe mtakatifu lazima uwe na fadhila. Aina ya kwanza ya fadhila ni fadhila za kimungu, ziko tatu: imani, matumaini na mapendo. Sasa hivi tunataka imani iwe kama sayansi. Sayansi ni nini? Nikakwambia asidi. Mfano mzuri wa hiyo sulfuric acid. Sulfuric acid tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunaambiwa ina ile corrosive nature. Yaani sulfuric acid huhitaji imani, ukiimwagia hapa itaunguza hii meza, itaitoboa. Nakachukua maji ya beti, haihitaji imani yako. Maji ya beti ukimwagia kwenye begi la nguo inachoma zile nguo. Uongo kweli? Pale haihitaji imani. Haihitaji imani pale. Lakini maji ya baraka yanahitaji imani. Japo rangi inaweza ikawa inafanana na sulfuric acid, ikawa inafanana na maji ya beti. Lakini maji ya baraka, nguvu ya maji ya baraka haipo kwenye yale maji ya baraka kama maji ya baraka. Ipo kwenye imani yako wewe na yale maji ya baraka. Elewa hapo vizuri. Maji ya baraka yakishabarikiwa, je, una imani kwa yale maji ya baraka? Yenyewe sio asidi. Asidi haihitaji imani yako. Nikikumwagia asidi, nikikumwagia tindikali kwenye macho, unakuwa kipofu. Lakini nikitaka kukubariki, nachukua maji ya baraka na kukubariki nayo. Yanahitaji imani mimi kukubariki. Je, unaamini? Kama uamini, shida inaanzia hapo. Sasa ili tuwe watakatifu tunahitaji imani. Na imani ni nini ndugu zangu? Sio mambo ambayo unaweza ukayashika. Nenda kaangalie aliyeandika kitabu cha Waebrania sura ya 11 anakuambia imani ni nini. Sasa hivi tunataka imani iwe sayansi, iwe kitu ambacho unaweza ukakiprove, ukakaa maabara. Tuende taratibu. Imani. Imani. Bila imani huwezi kumwamini Mungu. Je, unaamini leo nilivyokuja na kitu ambacho namuomba Mungu, Mungu atanitendea? Kinachoanza ni imani. Imani inakutoa nyumbani, unakuja mpaka hapa. Unaanza imani. Imani inatangulia. Lakini kama huna imani, ni tofauti. Mtu mwenye hela mfukoni, mtu mwenye hela mfukoni anajua kabisa na shida na chumvi, hahitaji imani. Anajua nikifika dukani nitapata chumvi kwa sababu nina hela. Nikikosa duka hili nitahamia duka lingine. Uongo kweli? Huhitaji imani pale. Lakini wewe unakuja kuomba hapa kwa Mungu kwa hitaji lako mbalimbali, ndugu yangu, unahitaji imani. Unahitaji imani. Imani ndio itafanya kazi kwenye maisha yako. Bila hiyo imani haifanyi kazi chochote. Je, unaamini? Sasa tuko kwenye dunia ambayo inakuwa ni karibu sana kutokuamini. Unataka imani yangu hiyo kama sayansi. Hapo ndo tulipopotea. Hapo ndo tulipopotea. Fadhila hii ya imani inatupa kuona nini katekista? Nisomee hapo.
Waebrania sura ya 11.
Ndio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Angalia, una hakika kwanza. Yaani imani unakuwa na hakika na mambo gani?
mambo yatarajiwayo
Mambo yatarajiwayo
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni tofauti nimekwambia na litmus, ni tofauti na mambo yanayoendelea kwenye chemistry. Yale una hakika na unajua haya yanaonekana. Ni asidi, weka litmus paper itakuwa nyekundu. Ni base, weka litmus paper itakuwa blue. Inaenda. Naona. Aha. Sasa wewe unavyokuja na imani yako kwa Kristo, unavyokuja na imani yako kwa Kristo, fadhila ya imani ni fadhila ya kimungu. Muombe Mungu akupe hii fadhila, ndio inayofungua mambo mengine yote. Ukishakuwa na imani kwa Mungu, uponyaji unakuja. Sio kama unanielewa. Ukishakuwa na imani kwa Mungu kwamba sasa namuomba Mungu, Mungu anisaidie 1 2 3. Je, una imani? Ndio maana tumeona jana kwenye Injili, ndugu zangu, jana Injili ya jana kanisani tumesoma, tunamwona yule kipofu Bartimayo. Kipofu Bartimayo anapofika anaambiwa unataka nikufanyie nini? Anaambia nataka nione. Anaenda direct anamwambia Yesu nataka kupata kuona. Yesu anamwambia nini? Nini kilichomponya? Anamrudishia nini? Nini kilichomponya? Na sehemu nyingi kwenye Biblia unaona Yesu anaiongelea fadhila ya imani. Wewe unayetamani kuwa mtakatifu, je, una imani kwa Mungu kwamba atakufanya kuwa mtakatifu? Una imani? Wewe unahitaji kuponywa, una imani kwa Mungu? Katika maombi yako unavyomuomba Mungu, una imani kwa Mungu? Imani yako imekuponya. Sehemu nyingine unaona anaangalia watu wamejaa hivi, watu wanamleta mgonjwa, wanaona hamna sehemu ya kupita, wanakuja juu, wanabomoa dari, wanamshusha mgonjwa. Unaona Biblia inakwambia alipoiona imani yao.
Alipoiona imani yao kwamba hawa watu wana imani kwangu, wameona watu wamejaa, wangesema kwanza yenyewe Yesu yenyewe ameshasonga, wamejaa, tumrudishe mgonjwa wetu. Anasema hapana. Wakaona Yesu watu wamemzonga, pamejaa, wakapanda darini, wakabomoa dari, wakamshusha yule kwenye kitanda, wakamshusha kwenye godoro. Yesu anasema alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako nenda. Watu wakaanza kunaona vipi? Lakini aliona imani ya watu mpaka amebomoa dari. Imani ipo. Fadhila hii ya imani ni ya msingi sana. Ni ya msingi sana. Fadhila ya imani, wewe rafiki yangu unayo? Lakini ya pili inayoendana na hiyo imani, ni matumaini. Wengi hapo kwenye matumaini tunafeli. Tuna imani kwa Mungu, lakini tukimuomba hatuna matumaini kwamba atatupa kwa muda wake. Hatuna. Wengi hatuna matumaini. Ule muda wa kusubiri, fadhila ya matumaini inatakiwa. Je, unatumaini kwamba atakupa? Fadha, nimeshamuomba ni mwaka wa 5 sasa, nimechoka mimi. Nimeshamuomba ni mwaka wa 10 sasa. Imani kwake ulikuwa nayo ndio, lakini yeye anajibu kwa wakati wake. Alipo ule ukimya wa Mungu, je, unadhani kwamba Mungu hajakusikia? Imani ulikuwa nayo, sasa hivi unakosa matumaini. Ndio maana haviachani hivi vitatu rafiki yangu. Imani, matumaini na mapendo haviachani hata siku moja. Mwenye imani ana matumaini. Mwenye imani yoyote ana matumaini. Wewe unayemwamini Mungu, je, unatumaini kwake kwamba atakupa? Fadha, nimechoka. Kwa nini unachoka? Mwenye matumaini hachoki, kwa sababu wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Ndio maana anasema kwenye Galatia 4:4, ikifika utimilifu wa nyakati, utakapofika utimilifu wake yeye, wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Una imani kwake? Ndio, na imani Father. Lakini mbona sasa ukiwa na imani, ukiomba ukaona kimya, ngoja nijaribu na hapa, hamna, ngoja nijaribu na hapa, matumaini unakosa. Tunapoongelea watakatifu, ndugu zangu, watakatifu ni watu sio tu waliokuwa na imani kwa Mungu, walikuwa na fadhila ya matumaini, kusubiri wakati wa Bwana. Kusubiri wakati wa Bwana. Ndio maana Yesu mwenyewe anakuambia, ndugu yangu, sio ukahama, ukaambiwa Yesu yuko kule, ukaambiwa uzima uko kule, ukaambiwa utahama sana. Kama una imani kwa Mungu, ndugu zangu, uwe na matumaini, subiri. Watakatifu wana fadhila ya matumaini, wanasubiri, wanatumaini watapewa. Nakumbuka kwenye komunyo ya kwanza ulifundishwa sala ya matumaini. Unaikumbuka? Tusali sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu neema zako na utukufu, kwani ndio nawe mwamini, natumaini kwako nitapewa. Baba anaweza akakwambia nyumbani, baba kiatu kimeisha. Baba anambia siogope, nitakuletea. Subiri, nitakuletea. Kesho kimya. Kesho kutwa kimya. Kesho kutwa Baba unakumbuka? Nakumbuka. Si uniambie kiatu? Nakumbuka. Lakini amekuangalia, ameona unahitaji kiatu, karingishia watu. Ana baba na daddy. Na kiatu changu. Maana ana baba ninunulie kiatu kipya. Kwa hiyo baba anaangalia, sasa mbona mtoto kiatu? Bado anaomba kiatu. Lakini ana source, amenyoma kiatu. Sasa baba vipi kile kiatu changu? Baba anajua. Naona imani kwake, subiri. Lakini baba anaangalia, sasa subiri. Hiki kiatu alichonacho kweli kimeisha. Ngoja nimpe kiatu sasa. Anaomba kiatu, lakini kweli ana shida ya kiatu. Hivi vyote vilivyojaa hapa, kiatu anacho. Na hii baridi inayokuja, huyu ana koti huyu. Sasa Mungu wetu anaona kuliko sisi tunavyoona. Lakini shida sisi tunavyoenda kwa Mungu tunamkomandi Mungu wetu. Narudia tena. Sisi wenye imani kwa Mungu, jifunze leo kwamba Mungu wetu anatuwazia mema. Unafahamu ule wimbo unakuwa tunaimba? Mungu wetu anatuwazia nini? Mema. Na hayo sio maneno yangu, anayesema Yeremia, mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Nanyi mtaniita nami nitawaitikia. Bwana asema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Nanyi mtaniita nami Sikiliza nani? Unakumbuka wimbo? Mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani wala sio Lakini kumbe una imani kwa Mungu, umemuomba.
mabaya.
Unaona Mungu hakujibu, tayari unapata wasiwasi, unakosa fadhila ya matumaini. Ukikosa fadhila ya matumaini, inafanya kumbe imani yako iwe ya mashaka. Kumbe fadhila ya matumaini inaijenga fadhila ya imani. Sio kama tunaelewana hapo. Mwenye imani ana matumaini. Mwenye imani akikosa matumaini anaingiwa na mashaka. Tumeelewana mpaka hapo? Wewe mwenye imani kwa Mungu nisikilize leo vizuri. Mwenye imani akikosa matumaini anaingiwa na mashaka, na baada ya muda imani yake inatetereka na baadaye kupotea. Kwa hiyo wewe unayemwamini Mungu, hakikisha una matumaini. Hakikisha una matumaini. Tunapomwambia leo, tunapojifunza kuhusu Bikira Maria na watakatifu, ndugu zangu, usisahau kuwa na imani. Bikira Maria alikuwa na imani kwa Mungu, lakini mbali ya imani alikuwa na matumaini. Fikiria, Bikira Maria aliamini, akaambiwa na malaika, utamzaa mwana, utamzaa mwana, umebarikiwa wewe, utamzaa mwana. Alipoambiwa hivyo, mtoto alikuja anazaliwa, ilibidi asubiri miaka 30 ili Yesu aanze kufanya kazi ya ukombozi. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani malaika alikutokea akamwambia Bikira Maria, akaanza ndio ile salamu, salamu Maria, salamu Maria, watu hawajui, imetoka kwenye Biblia, sio sisi. Salamu Maria inaanza, malaika na wanamsalimia, salamu Maria, salamu Maria, umejaa neema. Malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Malaika anamwambia, anasalimia pale, anapokubali mimba inatungwa, mtoto anazaliwa. Herode anataka kumuua, wanakimbizana naye, mara amepotea hekaluni, mara anafanyaje, anakimbizana naye. Baada ya miaka 30 ndio anakuja kukielewa kile alichoambiwa na malaika. Kwa hiyo Bikira Maria japokuwa alikuwa na fadhila ya imani, alikuwa pia na matumaini kwa Mungu kwamba amekuja kuwakomboa watu wake kupitia huyu Mungu pamoja nasi. Lakini ilibidi asubiri miaka mingapi? Wewe umesubiri miaka mingapi rafiki yangu kwa unachomwomba Mungu? Eti wewe uliyechoka, umeshakata tamaa, imani yako kwa Mungu imetetereka kwa sababu umekosa fadhila ya matumaini. Umesubiri muda gani? Watakatifu, sifa ya watakatifu, walikuwa binadamu kama sisi, lakini walikuwa na imani, walikuwa na matumaini. Inawezekana mimi na wewe tunafeli kwenye matumaini. Imani tunayo, lakini hatuna matumaini. Ukikosa matumaini unakata tamaa mapema. Mbona hamna kitu kinabadilika Father? Father, nimesali novena, nimemaliza novena, nimesali novena nyingine, nimemaliza novena. Mbona na imani kwa Mungu mpaka nimesali novena? Father, nimefunga bila kunywa hata maji Father. Mbona Mungu hasikii? Una imani kwa Mungu mpaka umefunga. Je, una matumaini kwake kwamba atakupa? Matumaini yanakupa nguvu ya kusubiri. Na ukishakuwa na matumaini ndio unakuwa na fadhila tena ya kimungu ya upendo. Mapendo. Sasa hii Paulo anasema hii ndio kuu kuliko hizi nyingine zote. Mwenye upendo ana imani, mwenye upendo ana matumaini. Mungu ni mwema Na ndio maana angalia kwa mfano mrahisi.
kila wakati.
Anayempenda mtoto wake, unampenda mtoto wako. Kama una fadhila ya kimungu ya upendo, ndugu yangu, ndio maana inaitwa fadhila ya kimungu. Anayempenda mtoto wake, mtoto wake akibadilika, kaambia mtoto wako ameanza kuwa mwizi. Wazazi wengi kwanza wanakataa, maana pale nyumbani inawezekana ni kakondoka ametulia. Kaambia bwana, kijana wako ameanza kuwa mwizi. Akasema siku ukashuhudia akiwa anaiba. Kwa sababu unampenda mtoto wako, itaanza fadhila ya imani, unaamini siku moja anabadilika. Utaanza kumwombea. Utaanza kumwombea. Utakuwa na matumaini kwa sababu tayari unampenda. Utakuwa na imani kwamba huyu mtoto wangu atabadilika. Utakuwa unatumaini kwamba ngoja nisubiri tu ataache tabia ya wizi, kwa sababu tayari unafanyaje? Unampenda. Kama unamchukia, hautakuwa na imani, wewe akafie mbali. Kwa hiyo ndio maana Paulo anaposema fadhila ya mapendo ni kuu, katika hizi tatu lililo kuu ni upendo. Paulo anaposema fadhila ya mapendo ni kuu, yuko sahihi, kwa sababu mwenye upendo atakuwa na imani, mwenye upendo atakuwa na matumaini. Ndio maana kama ni mumeo au mkeo amebadilika, anayempenda mume wake, anayempenda mkeo, ataamini kwamba mke wangu hakuwa hivi, iko siku atabadilika. Atakuwa na matumaini kusubiri ule muda, japo yuko katika changamoto, atakuwa na matumaini asubiri kwamba atabadilika. Nenda kamwangalie mwalimu anayependa mwanafunzi. Anapomfundisha, anamfundisha anaona namna kitu inaingia.
Ana imani kwa sababu tayari anampenda huyu mwanafunzi. Ana imani, acha niendelee, ngoja niongeze bidii, ngoja nimpe na zoezi hili, ngoja nimpe na hili. Ana imani na matumaini kwa sababu tayari upendo upo. Kama huyu mwalimu anamchukia huyu mtoto, hawezi kuhangaika naye. Imani ya kwamba mtoto ataelewa, hapana. Matumaini kwamba kuna siku mtoto aliyekuwa wa mwisho atakuwa wa kwanza, hayapo. Lakini mwalimu anayependa, mwenye fadhila ya upendo, tayari unaona akikaa na mwanafunzi, anamfundisha, anampa, akisahisha kosa, anamuita, jamani, imekuwaje hapo umekosea? Hebu nionyeshe ulivyofanya. Umefanya? Nimeshagundua. Umeona hapa? Hapo ndipo ulipokosea. Anampa tena, fanya hivi, fanya hivi, anampa swali, jaribu. Akisahisha kosa, njoo bana, bado kidogo upatie, kwa sababu tayari fadhila ya upendo imetangulia. Kwa hiyo daima usisahau, watakatifu ni binadamu kama sisi, walitenda dhambi kama sisi, lakini walipambana kuishi hizi fadhila, walipambana kuwa na hizi tabia njema. Katika kupambana, ndugu zangu, anza na fadhila za kimungu. Fadhila ya kwanza ya kimungu ni fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 13. Hiyo umeshaandika. Na Paulo anakumalizia anasema, lililo kuu ni upendo. Ukishapenda unaweza ukafanya kitu chochote. Sasa je, nikuulize, ni kitu gani wewe unachokipenda? Hicho unachokipenda ndugu zangu, ni kitu gani unachokipenda? Je, una hii fadhila ya upendo? Una hii fadhila ya upendo? Ndio maana ndugu zangu, ukimpenda Mungu utaogopa kumkosea Mungu. Narudia tena ili uelewe kwa nini Paulo anasisitiza kuhusu fadhila ya upendo. Anayempenda Mungu anaogopa kumkosea Mungu. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema, Bwana, Mithali sura ya kwanza aya ya 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana kwa lugha rahisi ni hofu ya Mungu. Kwa Kiingereza anasema the fear of the Lord. Mwenye hofu ya Mungu, yani kama unampenda Mungu una hofu ya kumkosea Mungu. Na utakatifu wowote unaanzia kwa pale unapoogopa kumkosea nani? Mungu. Lakini hauwezi kuanza kuogopa kumkosea Mungu kama humpendi Mungu. Je, unampenda Mungu? Ndio maana kuna mtu anasema, siwezi kufanya hivi, nitamuumiza mama yangu. Mama yangu anavyonipenda nifanye hivi. Na wewe usichukue kitenge cha mama yangu. We, ninavyompenda mama yangu nichukue kitenge chake? Hapana. Siwezi. Siwezi kuchukua, nitakwaza mama yangu. Ninavyompenda mama yangu sitaki kumuumiza mama yangu. Kwa hiyo kitenge cha mama acha. Hii hela ya baba, usichukue kidogo tukale biskuti. Baba yangu anavyonipenda nikimuomba atanipa. Siwezi kuchukua hela ya babangu. Kwa sababu anampenda baba yake, anaogopa kumkosea nani? Baba yake. Kumbe utakatifu, unapoogopa kumkosea Mungu, kinachotangulia cha kwanza ni je, una upendo kwa huyu Mungu? Fadhila ya upendo lazima itangulie. Anayempenda Mungu anaogopa kumkosea Mungu. Sasa fadhila ya mapendo inatufanya sisi tuupende utakatifu. Na utakatifu unaanzia wapi? Ndugu yangu, utakatifu unaanzia kwa kuogopa kumkosea Mungu. Ndio maana mtu asiyeogopa kumkosea Mungu atatenda dhambi na atadunda. Na atatembea tu mtaani, anaonekana yeye bwana ndio shupavu bwana. Jana ameua mtu na anatembea zake hivi. We, unaua mtu hapo unatembea hivi. Mungu mwenyewe anasema usiue. Huyo muongo bwana, lakini anaonekana yeye jamani mimi ni muongo lakini uongo unanipa hela. Anajiona kabisa, haogopi tena kumkosea Mungu. Sasa leo ndugu yangu, wewe unayetafuta utakatifu, jiulize, unayo maisha ya fadhila? Maisha ya fadhila ni yapi? Maisha ya fadhila ni maisha, fadhila ni tabia njema, ni maisha ya tabia njema. Tabia njema ni ipi? Tabia ni mazoea. Yule mwenye mazoea ya kufanya mambo mema anakuwa ana tabia njema. Kwa hiyo nenda leo kajipime. Na fadhila zimegawanyika mara mbili, kuna fadhila za kimungu na fadhila za kibinadamu. Kwenye fadhila za kimungu, rafiki yangu, jiulize tu, je, unayo imani kwa Mungu? Mwenye imani ana matumaini, mwenye matumaini anapenda. Muulize mwenzako, una imani? Na usiniangalie mimi, mgeukie nitishie. Geukie mwambie una imani? Wala hata umwambie, mgeukie tena mwambie una imani. Sasa hata katekisa mwenyewe anasema, katekisa una imani? Amesemaje? Mwambie sasa, mbona kama una imani mbona unakosa matumaini? Mwambie una matumaini. Mwambie mbona unakatika tamaa mapema? Mwambie una matumaini. Amesemaje? Amesema ndio. Safi kabisa. Wala kwa Wachaga kuna yale majina wanapewaga. Unakuta mtu anaitwa Tumaini lakini ndio wa kwanza kukata tamaa. Yaani wazazi walikuwa na nia njema kabisa. Wachaga wana majina fulani hivi wanatoa. Utashangaa mtu anaitwa Imani. Lakini ndio mambo yakiumba kidogo yupo kwa mganga. Sasa imani gani huyo?
Tuma, wanaita Tuma. Arusha huko tunakatishaga majina Tuma. Tuma, Tuma eh? Tumaini huyo. Tumaini yuko wapi? Wewe ameshakata tamaa. Maisha haiwezekani. Tuma umekata tamaa, Tuma gani wewe? Sasa wakupa jina zuri Pendo, wewe amejaa chuki. Pendo. Pendo jamani. Cheki Pendo amejaa chuki. Pendo mgani wewe? Eh? Wewe mtu anaitwa vizuri kabisa Mapendo, lakini mzee kutana na huyo Mapendo ni chuki. Unaisha kusema Mapendo daima, daima Mapendo. Wewe nani? Sasa ndugu yangu, hizi fadhila za kimungu, imani, matumaini na mapendo, ndio za kwanza zinazotupeleka kwenye utakatifu. Una imani kwa Mungu? Je, unatumaini kwake? Unatumaini kwake? Je, unampenda? Anayempenda Mungu, anayempenda Mungu ataogopa kutenda dhambi. Utaogopa kumkosea Mungu. Tupo kwenye dunia ambayo watu wanawaogopa watu kuliko Mungu. Sikilize hapo vizuri. Tuko kwenye dunia ambayo watu wanawaogopa watu kuliko Mungu. Ndio maana maovu yanazidi. Hofu ya Mungu imeshapotea. Sasa hivi mtu akipita mtu fulani anasema, ngoja sasa. Hapa ni karibu na duka la baba, asije akaniona. Mungu ni mwema. Mke hamuogopi Mungu, anamwogopa mumewe. Mume haogopi Mungu, anamwogopa mkewe. Sasa hivi sasa nimekuja Arusha. Ngoja nitulie maana mke wangu yuko Arusha. Sio Mungu anakuona, ni mke ataniona. Watoto wakiwa mbali na wazazi wao wana tabia ya ovyo, wakiwa na wazazi wao malaika. Hawamuogopi tena Mungu, anaogopa wazazi. Kwa hiyo anasema, Father, ngoja tu yani, wazazi wamenibanaga sana bana, Ngoja sasa hivi chuo nikasome mbali, wamenifuga sana. Kwa geti kali Father, yani mimi geti kali. Geti kali, sawa. Kwa hiyo sasa hivi ngoja chuo niende mbali nione kama wataweza tena kunifatafata. Wewe wazazi wako walikuwa wanakutengenezea nidhamu, nasema wanakufatafata. Na laana wewe. Yaani wazazi wako walikuwa wanakutengenezea misingi ya maisha, nidhamu njema, maadili, hofu ya Mungu, nasema walikuwa wanakufatafata. Ngoja wako Arusha. Nimechagua zangu chuo Father. Cha Mbeya hawezi kuja kilomita 100, watafikaje? Kwa hiyo muogopi tena Mungu. Ukiwa Mbeya unakuwa kiumbe cha ajabu kabisa, kwa sababu una uhakika huna ndugu wala wazazi hawapo. Dunia sasa hivi kwa nini inakuwa ngumu kutengeneza watakatifu dunia sasa hivi? Kwa sababu watu sisi tunamuogopa mwanadamu mwenzetu, hatumuogopi tena nani? Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati. Nikupime kwenye kakitu kadogo ujue naona unamuogopa mwanadamu. Nikupime. Nikupime. Umewahi kwenda sehemu yenye kamera?
Ndio.
Unaona ulivyokuwa na tabia njema?
Ndio.
Mtu anakuambia wewe acha basi ujinga, uone kamera. Mungu ni mwema. Umeenda kwenye supermarket, ukicheki hivi inakuangalia, ukicheki hivi inaniona. Ukicheki hivi kamera, kamera ziko kila mahali. Unataka kufanya wewe acha ujinga, uone kuna kamera. Kwa hiyo muogopi tena Mungu, unaogopa kamera. Mtoto anasema vizuri, anasema haogopi. Kajipime tu wewe vizuri. Kwa nini inakuwa ngumu kutengeneza watakatifu? Kwa nini mimi na wewe tunashindwa kuwa watakatifu? Na kati Mungu ameshaonesha kwamba iweni watakatifu kwa sababu Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa nini inakuwa ngumu kuwa watakatifu? Na yeye mwenyewe amesema Zaburi ya 16 aya 3, watakatifu walioko nchini hao ndio naofurahishwa nao. Kwa nini wewe na mimi na wewe tunakuwa ngumu kuwa watakatifu? Hatumuogopi tena Mungu. Tunamuogopa mwanadamu mwenzetu. Kwa hiyo nikiwa na uhakika mimi Father Mwalugenge, nikiwa na uhakika niko sehemu ambapo watu hawanifahamu, wewe nakuwa mtu wa ajabu kabisa. Nikirudi Arusha huko, huko ndo mnanifahamu. Acha nitulie huko, waumini wangu hapo. Kwa hiyo nikienda Mozambiki watu hawajui mimi ni padri, nakuwa kitu cha ajabu. Ndugu zangu, tuombeane katika kuishi imani, matumaini na mapendo. Tumpende Mungu, tuogope kumkosea nani? Mungu, sio mwanadamu. Ukishaogopa kumkosea Mungu, automatically hautamkosea mwanadamu mwenzako. Ndio maana tutaona hata injili ya Jumapili inayokuja, injili ya Jumapili ya 31, utaona Mwisraeli alikuwa anaambiwa tokea mwanzo. So, nenda kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia ya 4. Sikiliza ee Israeli, kwa Kiebrania anasema Shema Israeli. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Anza kwanza kumpenda nani? Mungu.
Kama ni kumwogopa, muogope nani? Mpende yeye kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Na kwa Israeli hiyo ilikuwa ni kitu ambacho wanabidi wakiseme wakiwa wanatembea, wanajikumbusha, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na roho zako zote. Mpende. Akikaa hivi anakaa, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Akisimama akitembea, Mwisraeli ilikuwa lazima arudie hayo maneno. Kwenye mlango wa Mwisraeli ilikuwa lazima iandikwe, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Lazima iandikwe kila mahali. Akilala hivi analala, kabla ya usingizi hujaja, mpende Bwana Mungu wako. Mwisraeli alikuwa anakumbushwa ampende Bwana Mungu wake, kwa sababu ukishampenda Mungu kwa dhati utaogopa kumkosea. Utakatifu unaanzia hapo. Na ukishaanza kumpenda Mungu utaogopa kumkosea Mungu. Utakatifu unaanzia hapo. Hautamkosea aliyeumbwa na Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana amri ya pili utaona Jumapili, amri ya pili anasema ni inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi. Ndio maana niliwafundisha kwenye kongamano la Pentekoste nikamwambia upendo huko kwenye huu mti wa msalaba huu. Huu mti wa msalaba huko hapa. Angalia. Upendo wa kwanza ni kutoka kwa Mungu juu kuja kwa mwanadamu chini. Ndio umeona sasa huu mti huu umeshikilia huu mti unaoenda hivi. Sijui kama umeona. Ukishampenda Mungu, wewe mwanadamu ukampenda Mungu, ni rahisi kumpenda jirani yako. Tumeelewana mpaka hapo? Upendo uko hapo. Kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Ukishampenda Mungu kwa dhati, utaweza kumpenda jirani yako. Ndio maana kaka kambao ni kafupi, aka hapa karefu. Sasa wewe unayetaka kuwa mtakatifu, utakuwaje mtakatifu? Rafiki yangu, cha kwanza utakatifu unawezekana. Je, unaishi fadhila? Kwa nini kanisa, kwa nini na Paulo anasisitiza kuhusu fadhila? Fadhila ni nini? Tabia. Unaweza ukafanya leo kitu kizuri sana, kesho umeacha. Wewe huwezi kuwa mtakatifu. Mtakatifu ni mtu mwenye mazoea. Kama ni kitu kizuri ukifanya leo, ukifanya kesho kutwa. Tukiachana leo mwezi wa 10, tukikutana mwakani mwezi wa 10, tukukute bado una tabia hiyo hiyo ya kufanya. Ndio maana ukumbuke ile Jumatano nimekuja hapa nikawaambia kusali, je, ni tabia yako au unasali kwa matukio? Unasaidiaga maskini, ni tabia yako kusaidia maskini au kwa matukio? Unapenda kusalimia watu, unawasalimia watu kwa matukio au ni tabia yako? Ukiwa na tabia njema, ile tabia ndio inaitwaga fadhila. Fadhila ni mazoea, ni tabia imeshakuwa sehemu yako. Kwamba mimi nikimpita mtu siwezi acha kumsalimia, ni tabia yangu. Lakini sasa hivi nataka nimuombe huyu hela, ndio namsalimia, shikamo, naomba hela. Akishanipa hela, sisalimii mtu yoyote, wewe endelea zako. Je, una hiyo tabia? Una mazoea? Ili uwe mtakatifu lazima uwe na mazoea. Sasa jamani, huyu alikuwa mzuri sana mwaka jana, yaani sasa hivi amekuwa mtu ajabu. Tayari huyu amekosa sifa. Sifa ya mtakatifu ni mazoea. Anachokifanya sasa hivi, ndio maana unaona walikuwa na kitu ambacho tunakiita kizuri kwa Kigiriki, metanoia. Mtakatifu ni kwamba alikuwa, inawezekana alikuwa ni mdhambi unayemjua na walikuwa wanamnyoshea kidole, lakini alipofanya metanoia akageuka, akaanza mazoea ya kufanya jambo jema, hakuacha tena. Ndio hawa kina Mtakatifu Agustino, kwamba alikuwa mtu wa kawaida. Inawezekana hujafanya starehe ambazo Mtakatifu Agustino alifanya. Inawezekana rafiki yangu, nenda kasome historia Mtakatifu Agustino wa Hippo. Na aliishi karne ya 4 rafiki yangu. Huyo baba mama yake Mama Monica, Mtakatifu Monica anapambana naye, mwambie kijana wangu, basi badilika, acha hii tabia. Kijana wangu si ubadilike, acha hii tabia. Tabia mbaya hii. Anaongea naye, why? Inaingia huku, inatokea huku. Inaingia huku, inatokea huku. Lakini leo tunamuita Mtakatifu Agustino. Alifanya mambo mengi mabaya, lakini mwenyewe alipofika mahali akaona hapana, alipogeuka akageuka, akawa na mazoea ya kufanya mazuri. Alipofanya mazuri, ndugu yangu, Mungu wetu huyu, nenda kasome Zaburi ya 130 kuanzia aya ya kwanza. Unasema kama ungehesabu maovu nani angesimama? Mungu wetu ukiamua kugeuka, anafuta yale yote ya nyuma, anaanza safari na wewe mpya. Ndio hapo unapoelekea kwenye utakatifu. Kwa hiyo Agustino anaitwa Mtakatifu Agustino kwa sababu gani? Si kwa sababu hakutenda dhambi. No, alitenda dhambi. Alipoamua kubadilisha maisha yake na kupambana kuwa na mazoea, maisha ya fadhila, kufanya yale yaliyo mema, akabaki huko anapambana. Akianguka anainuka. Nenda kasome kitabu chake kizuri kinaitwa Maungamo, The Confession. Kizuri kabisa. The Confession. Anaamua kubadilika. Je, wewe rafiki yangu, unapoamua kubadilika, shida ni nini? Nikibadilika leo, kesho narudi. Yaani leo, Father, leo neno limenichoma. Leo lini Jumanne, yaani neno limenichoma. Nitabadilika kuanzia leo.
Ukienda nyumbani ukapiga machalari, umeshasahau wewe, endelea na maisha yako kama kawaida. Kwa hiyo unabadilika kwa masaa. Ukijitahidi sana unabadilika siku mbili. Ili uweze kuwa mtakatifu uwe na tabia njema. Tabia ni mazoea. Je, ulivyoamua kubadilika ulitengeneza hayo mazoea? Ulitengeneza hayo mazoea? Kwa hiyo leo lazima ujue unaweza ukawa mtakatifu, lakini una kazi kubwa ya kutengeneza mazoea ya kufanya hayo mambo mema. Sio ufanye leo uache. Kwa Kiingereza wanasema vizuri, a saint is not an occasional doer. It's a regular one. Yaani unafanya kitu regularly, sio occasionally. Usifanye leo kesho ukaacha. Kama mmoja alisema ameacha pombe. Pombe akaona inamletea shida, akasema ameacha pombe. Aliposema ameacha pombe, wenzake wakasema, umeacha pombe kweli? Akasema nimeacha. Wakamkuta siku moja anakunywa pombe, akamwambia, imekuwaje? Mbona unakunywa pombe? Akasema mimi nakunywaga kwa matukio. Kwa matukio. Lakini hayo matukio yanakuja mara kwa mara. Kwa hiyo huyu kimsingi alikuwa hajaacha nini? Pombe. Nimeacha kusengenya. Kweli unaona kilichokuwa kinakunyima utakatifu ni kuwasema watu. Sasa umeacha kusengenya, usiache leo kesho ukarudia. Muombe Mungu. Ndio maana leo baadaye tutasali kuomba maisha ya utakatifu, tuombe neema ya Mungu atusaidie. Tunapoamua kugeuka tuweze kushikilia hapo, tugeuke kweli. Tugeuke. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema ukiweka jembe kulima usigeuke wapi? Anayegeuka nyuma hafai kwa ufalme wa. Sasa inawezekana shida mimi na wewe ni kwamba leo tunaona tumefanya mabaya, tumegeuka leo. Tumeenda mpaka hapa, narudi tena leo kidogo. Leo sasa maisha hivyo ya Kristo, wewe ndio unaitwa vuguvugu. Mtu vuguvugu kwa Mungu ni hatari. Amua leo kugeuka. Muombe Mungu akupe fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Ukiamua kwenda mbele ni mbele. Nimeamua kumfuata Yesu.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nyuma sitarudi, sitarudi. Nyuma sitarudi, sitarudi.
I have decided to follow Jesus. Tulikuwa tunaimba hivyo kwenye misa ya Kiingereza. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi. Hiyo ndio inatofautisha wewe na mtakatifu. Mtakatifu hajashushwa kutoka mbinguni, ila yuko hata mama mwenzako anakuonesha huo utakatifu akisema kuanzia leo sifanyi hivi, na kweli anashikilia afanye. Wewe unasema leo sifanyi hivi, baada ya wiki mbili umerudi. Yuko kijana mwenzako anakuonesha maisha ya utakatifu. Na anakuonesha kwamba watakatifu walioko nchini kukaa nao ndio furaha yangu. Akisema sifanye hivi, hafanyi hivi. Na ni kijana mwenzako. Wewe ukisema ufanye hivi, kesho umerudi. Sasa leo tuko hapo kumuomba Mungu kwamba utakatifu unawezekana kwangu na kwako. Lakini tumuombe Mungu neema.